Oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupe taarifa ndogo. Nimepitia vijiji 43 mpaka sasa nimebakisha vijiji 46, nimebakisha vijiji vitatu. Nimewaona wananchi wa vitongoji 201. Wananchi wote wana furaha sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Same Mashariki oye! Wanangojea kwa hamu kuanza kujiandikisha tarehe 11 siku ya Ijumaa mwezi huu wa 10. CCM oye! Wanasubiri sana kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 kuchagua wenye viti wao wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wote ambao nimeonana nao wana furaha, wana hamu na wana raha sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wamesema umpelekee Rais Samia Suluhu Hassan salamu za uhakika kwamba Same Mashariki itashinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa 100%. Same Mashariki oye!
Mama Samia oye! Katika kipindi chake wilaya Same alituletea shilingi bilioni 58 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wa jimbo la Same Mashariki, miradi mliopata ndio hii ambayo Mheshimiwa Diwani amewaeleza hapa. Lakini niwaombe wananchi wa Same Mashariki na Maore kwa ujumla wenu, shukrani zake mpe tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Mnanielewa? Mnanielewa? Chagueni viongozi bora na sio bora viongozi. Chagueni viongozi wenye uchungu na ninyi. Tunaelewana ndugu zanguni? Chagueni viongozi watakaoongea lugha moja na Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi mnanielewa lakini? Maore mnanielewa? Tutakuwa na uchaguzi, kwa hiyo hakikisheni mnachagua viongozi bila kuzingatia masuala ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Tunaelewana ndugu zanguni? Chagueni viongozi ambao wana sifa, ambao mnaona kabisa huyu atatuvusha kwa kipindi cha miaka 5. Lakini kama alivyosema afisa uchaguzi, bila kujiandikisha huwezi kupiga kura. Mnanielewa ndugu zanguni? Kujiandikisha tunaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu wa 10. Kila mmoja mwambie jirani yako, mwambie baba yako, mwambie kijana wako, mwambie rafiki yako. Hizo siku zote 10 lazima mzitumie vizuri kwenda kujiandikisha ili muweze kutumia haki yenu ya msingi tarehe 27 kupata viongozi bora watakaowavusha. Uchaguzi huu ni muhimu sana ndugu zanguni, na ndio maana leo tumeamua kufanya hii jogging ili kuwasisitizia umuhimu wa uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi wa mwaka huu unatoa dira ya uchaguzi mkuu wa 2025 wa kumchagua rais, wabunge na madiwani.